Basi na mimi nitasukuma huo ujumbe kidogo. Wacha nianze na ushuhuda wa dada Helena. Shetani kusema ule kweli ni kwamba ni mjanja na anaweza tumia mtu yoyote yule ili apate kukuangusha. Tumsifu Yesu. Anaweza kutumia mtu yoyote yule ili apate kukuangusha. Tayari shetani amekwisha kutambua kwamba umemkana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Shetani amekwisha kutambua kwamba umemkana. Sasa kilichobakia, anatumia vyombo vyake. Anatumia vyombo vyake ili aweze kukuregesha katika himaya yake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nitakupa andiko. Kuna andiko kutoka kwa kitabu cha Mithali. Mithali 22. Mithali 22, anza 24 na mstari wa 25.
Kitabu ni cha Methali mlango wa 22 mstari wa 24. Nasema usifanye urafiki
Inasema usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi,
na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu
wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi.
wa ghadhabu nyingi. 25.
25,
Usije ukajifunza njia zake
usije ukajifunza njia zake
na kujipatia nafsi yako mtego.
na kujipatia nafsi yako mtego. Tumsifu Yesu.
Amina.
Usitembee na mtu mwenye hasira nyingi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Alikuwa rafiki ndio, mlikuwa mkipiga zile stories. Unaona alikuja anasema nataka tupige zile stories zetu sisi. Tumsifu Yesu. Kuna zile stories zile mlizokuwa mkipiga wakati sasa majani yanasagwa na mtambo. Tumsifu Yesu. Mlikuwa mkipiga hizo story, mnajenga magorofa hewani, mnayajenga na mnayabomoa mara hiyo hiyo. Tumsifu Yesu.
Amina. Amina.
Maandiko anasema kwamba usitembee na mtu mwenye hasira. Unaona alikuja ikiwa yeye anakuweka bado uko katika kitengo kile cha zamani, lakini sasa akapata wewe umebadilika. Muombe sana Yesu azidi kukuweka katika msimamo huo huo, kwa sababu rafiki kama huyu ni mzuri, lakini wakati atakapokuja ama kukutembelea na kukupitia, usimsikize kwa yale yake.
Amina.
Kama anaweza kukusikiza yako, akusikize. Akiwa anaweza badilika, badilike, ili aliye gizani aje kwenye nuru na si aliye kwenye nuru aende kwenye giza.
Amina. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kitabu cha Tito 3 mstari wa 10. Tito 3 mstari wa 10. Naenda kwa haraka kidogo,
Kitabu ni cha Tito mlango wa 3 mstari wa 10. Mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae.
Mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae.
11.
Ndio.
Ukijua ya kuwa mtu kama huyo amepotoka,
Kwa ukijua kama mtu kama huyo ni mtu amepotoka,
tena atenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe.
tena atenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mtu kama huyu, rafiki kama huyu, si yeye anakuja anajua naenda kwa rafiki yangu Helena, sawa, akija usimfukuze. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini apate zile hadithi mlizokuwa mkizungumza wakati ule haziko. Sasa unaweza anza kumhubiria na kumweleza ule msimamo wako. Sasa akitaka kukusikia basi abadilike, lakini asipotaka kukusikia si utamuonya hivi, atakuja tena utamuonya. Inasema kwamba mara nyingine mkatae. Tumsifu Yesu.
Amina. Amina.
Inasema mkatae. Basi tutaachia hapo katika upande wa ujumbe wa Helena. Nataka niingie kusongeza ujumbe ule wa mambo na majaribu. Kuna majaribu mwanadamu lazima apate. Sasa ujumbe wangu unazungumzia tumaini kwa Yesu ama kumtegemea Yesu. Kumtumainia Yesu ama kumtegemea Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kusema ule ukweli ni kwamba wakati tatizo linapotokea ndipo misaada mingi hutokea. Katika ile misaada mpaka ukuwe makini, kwa sababu Si misaada yote huwa imekuja kukunufaisha. Kuna misaada mingine inaweza kuwa imefika kwako ili ndiyo ithibitike kwamba kweli haumtumainii Mungu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wakati utakapokuwa desperate, yani wakati utakapotafuta msaada wako, umetafuta msaada mpaka imefika mahali umechoka. Tazama, hata kuna wakati mtu anatafuta ndoa. Tumsifu Yesu. Unaweza msichana anaweza kaa akavumilia akasubiri mwaka huu, mwingine akaja akaongea maneno yake, akamwangalia akaona hapana, akajaribu kuomba akaambiwa huyu sie, akangoja mwaka mwingine, akaja mwingine akamwangalia akatazama akaona huyu sie. Lakini kadri muda unavyoendelea sasa inafika mahali unaona naingia uzeeni jamani, itakuwaje? Sasa wakati ule unaingia uzeeni ndipo unasongezewa kitu ambacho sasa kwa sababu ya hamaki. Tumsifu Yesu. Ama imefika mahali umekata tamaa, unasema sasa hata nikiacha hii nitaangukia nini? Wacha. Tumsifu Yesu. Sasa lazima tuweze kutambua msaada huu hasa ama jawabu hili limetoka kwa nani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaenda kwa maandiko. Kitabu ni Luka 4. Luka 4, anza moja, ukisoma tu haraka haraka tufike mstari wa 3 hapa.
Kitabu ni cha Luka mlango wa 4 mstari wa 3.
Anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 hapa.
Mstari wa kwanza inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Ndio. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, ndio, siku 40 nyikani.
Mstari wa pili, akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Akajaribiwa na Ibilisi, ndio, hata zilipotimia aliona njaa, ndio.
Mstari wa 3, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili mkate.
Mstari wa 4.
Tosha hapo. Tumsifu Yesu. Kama Yesu alikuwa amefunga siku 40, alitembea nyikani siku 40 pasipo kula wala kunywa. Tumsifu Yesu. Hiyo inamaanisha hata kama ni kiroho alikuwa na njaa moja kali. Tumsifu Yesu.
Amina.
Shetani alijua hii kwamba Yesu kufikia sasa ana njaa kali. Tumsifu Yesu. Yaani ni wakati ule wa kuwa sasa unababaika, ni kwamba hata ukipata chochote unaweza kukimeza, haijalishi ni nini. Tumsifu Yesu. Lakini mara hiyo hiyo shetani naye akatokelezea, akamsogezea jiwe, akamwambia badilisha jiwe hili liwe mkate, liwe mkate. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunapata Yesu anamjibu, anamwambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yaani ni kwamba msaada ule wa mkate ambao utatokana na jiwe, yeye ameukataa. Tumsifu Yesu. Ndio nikawa nasema lazima tuangalie sana wakati shida imetokea, msaada wako utatoka wapi?
Amina.
Sema msaada wangu utatoka kwa Bwana.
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 Tumsifu Yesu.
Amina.
Songe kwa andiko lingine, kitabu cha Danieli, Danieli 1, nisomee mstari wa 8, lakini nimelenga mstari wa 12, 10 na 12.
Danieli mlango wa kwanza mstari wa 10.
Soma mstari wa 8 kwanza.
Mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
ya kuwa hatajitia unajisi
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
kwa chakula cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa.
wala kwa divai aliyokunywa.
Basi akamwomba yule mkuu
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi
wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
ampe ruhusa ili asijitie unajisi.
Mstari wa 9.
Ndio
Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali
akamjalia kupata kibali
na huruma
Ndio.
Mstari wa 10.
Ndio.
Mkuu wa matowashi alimwambia Danieli,
Mkuu wa matowashi alimwambia Danieli,
mimi namwogopa Bwana wangu
namuogopa Bwana wangu mwajiri huyo
mfalme, aliyewaagiza ninyi chakula chenu
aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu,
na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu? Kwa kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana
kwa kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana.
kirimu zenu. Basi kwa kufanya hivyo
Ndio.
mtahatarishwa kichwa changu mbele ya mfalme.
Ndio. Huyu towashi mkuu anahofia maisha yake kwa sababu amepewa jukumu la kuandalia chakula. Hawa walikuwa ni mateka waliotekwa kutoka nchi ya Yuda, wakawa wametekwa kwenda Babeli na mfalme yule anayeitwa Nebukadneza. Sasa walipofika pale, akawa mfalme akaagiza hawa mateka hawa, nataka wapewe chakula cha kifalme na divai, kinywaji ambacho ni cha kifalme, ili kwa muda fulani ninataka wakuje mbele yangu. Sasa nyuso zao ziwe zitakuwa zinameremeta sawasawa na umri wao. Tumsifu Yesu. Ziwe zitakuwa zimetakata. Lakini tunapata Danieli na wale waliokuwako wakakataa kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Tumsifu Yesu. Chakula cha mfalme ndiyo mambo ya kidunia ambayo kuna anasa ndani na vitu vingi visivyokuwa vya kweli. Ikiwa labda ni neno, inaweza kuwa ni neno lililopindwa, neno lisilokuwa na ukweli. Yaani ni kwamba mwanze kufuata mila na desturi badala ya kufuata maagizo ya Mungu. Tumsifu Yesu. Tuendelee mtumishi.
Mstari wa 11. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi
Danieli akamwambia yule msimamizi,
ambaye mkuu wa watowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
ndio, ndio, Azaria, ndio,
Mstari wa 12. Tafadhali utujaribu sisi
tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10,
watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule
na watupe mtama tule na maji tunywe.
na maji tunywe.
Amina. Tumsifu Yesu. Tunapata umeandaliwa, yani umepewa nafasi ya kuandaliwa self service ya kuna vyakula hivyo vya kifalme hivyo, sijui ni mabuffet, kuna vitu kama akina hot dog, kuna mambo kama sijui ni omelette, kuna chakula zingine zina majina tu nyingi nyingi yani. Tumsifu Yesu. Umepewa nafasi ya kwamba ukajisweke hizo vitu, lakini Danieli alifanya nini? Alikataa hiyo, akasema hatajitia unajisi. Tumsifu Yesu. Akachagua mtama na maji. Tafakari, msaada wako unatoka wapi? Unamtumainia nani? Tumsifu Yesu. Basi kwa sababu ya kuchagua jambo hilo ni kwamba walikataa kufuata mambo ya mataifa, wakakataa mambo ya kishetani, wakakataa neno lisilokuwa la kweli, ili wakapate kuweza kumwabudu Mungu wao sawa sawa. Ukifuatilia hiyo hadithi hapo mbele utapata kwamba walipofika sasa siku hiyo ya kwamba wafike kwa mfalme, walionekana hodari zaidi ya wale wengine waliokuwa wamekula hizo matakataka zingine. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ni vizuri kumtegemea Yesu, ni vizuri kumtumainia Yesu. Ujue tu kwamba msaada wangu utatoka kwake, haijalishi nitaletewa kitu gani. Maana unaweza letewa kitu, lakini kile kitu ikawa si cha kukuinua bali ni cha kukuangusha. Tumsifu Yesu. Tusonge mbele. Samueli wa kwanza 17, soma mstari wa 38.
Kitabu ni cha Samueli mlango wa 17 mstari wa 38.
Mstari wa 38.
Inasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake,
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, Akamtia chapeo cha shaba kichwani.
kichwani, akamvika dirii.
Ndio.
Mstari wa 39. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake,
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kutembea,
akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
maana alikuwa hajavijaribu.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vita vitu hivi, maana sikuvijaribu.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu.
Basi Daudi akavivua.
Basi Daudi akavivua. Tumsifu Yesu. Unaona kitu gani kinatendeka hapa? Kwanza nafikiri tukifuatilia tuseme muundo wa Sauli ama umbile la Sauli. Sauli alikuwa ni mrefu alafu mkubwa. Tumsifu Yesu. Alafu Daudi alikuwa ni mfupi kidogo.
Amina.
Tumsifu Yesu. Alikuwa ni mfupi kidogo alafu mnono kiasi. Sasa inafika mahali mavazi yale ya vita ya Sauli alipokuwa amevikwa Daudi, yaani ni sawasawa na kusema, kwa sababu ilikuwa lile vazi ni la chuma na limetengenezwa mahali ambapo ni kwa kiuno, kuna jointi yake ya kama ni kuinama iko jointi yake, na kama ni mguu iko jointi yake, ikiwa labda ni mkono iko jointi yake. Kwa hivyo vile viungo vya chuma vilikuwa vinazunguka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa tatizo likatokea hapa, Daudi amevalishwa lile vazi ndio, lakini sasa ile sehemu ambayo ingekuwa ni ya kiuno imekuja kwa kifua. Tumsifu Yesu. Sasa vazi hili linafanyaje kazi? Akavijaribu vile vitu kutembea navyo, akaona hivi vitu havinifai. Ndipo Daudi akalivua lile vazi na akavaa yale mavazi yake ya uchungaji. Alipovaa yale mavazi yake ya uchungaji, tunaambiwa hapo chini kwamba alichukua mawe akaweka katika mkoba wake, halafu akaanza kumfuata Goliathi. Tumsifu Yesu, yule Mfilisti.
Amina.
Tumsifu Yesu. Aliyakataa kwa sababu si hiyo ndio ingekuwa kinga kamili, kwa sababu hata kama Goliathi angekuwa atupe labda ni jiwe ama ni mkuki, sasa kwa sababu kuna hii kinga ya chuma ingeweza kumsaidia, lakini Daudi alivikataa. Tumsifu Yesu, kwa sababu si vya kumtukuza Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akamtegemea Yesu peke yake, na hatimaye tunaona kwamba Goliathi alianguka mkononi mwa Daudi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunatakiwa kuelewa msaada huu unatoka wapi, kwa sababu si misaada yote ambayo inatoka kwa Bwana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 12. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, kimupata yeye umepata vyote, wacha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Mambo yote ndani ya yote, kimupata yeye umepata yote, wacha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Tumsifu Yesu.
Amina.
Endelea mtumishi.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 2.
Mstari wa 12.
Mstari wa 12 nasema, vitu vyote ni halali kwangu,
Ndio. Vitu vyote ni halali kwa,
lakini si vyote vifaavyo.
lakini sio vyote vifaavyo.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
wa kitu chochote.
Tumsifu Yesu. Vitu vyote ni halali kwangu. Paulo anazungumza, anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sio vyote vifaavyo. Je, kitu ambacho hakifai kwako utakitambua? Kwa sababu kitakuja wakati ule ndio unahitaji msaada kweli. Tumsifu Yesu. Wewe unafikiria nikisimama hapa na hali hii ambayo nimepitia ama ninapitia kwa sasa, wewe unafikiria nimeshauriwa mara ngapi? Nimeshauriwa vitu vingapi? Ama nimezungumziwa vitu vingapi vya kunipatia afueni? Tumsifu Yesu.
Amina.
Nilipitia na ninapitia bado maumivu makali. Ninajua kwamba ziko dawa za maumivu za kupunguza maumivu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ziko dawa za kupunguza maumivu. Unameza, Kama kuna sehemu ulikuwa unasikia hisi kabisa inauma, unasikia umepata afueni. Tumsifu Yesu. Lakini swali ni kwamba msaada huu unatoka wapi? Tumsifu Yesu. Basi na mimi nami nilimuomba Yesu anipe nguvu ya kusimama ili nipate kumtegemea yeye. Nikalivua lile vazi alilovikwa Daudi, nikalivua. Tumsifu Yesu. Nikaamua kwamba nimfuate Goliathi hivyo hivyo nilivyo, nami nitapata kushinda. Tumsifu. Nikiwa katika hali hii, nimepigiwa simu zisizopungua. Tumsifu Yesu. Swali ambalo nimekuwa nikijiuliza ni kwamba wote waliokuwa wakipiga si wa taifa, si walokole, si wasomi, sio wale wasiokuwa wasomi. Tumsifu Yesu. Kila aliyepiga simu alikuwa akiuliza swali moja, umeenda hospitali? Tumsifu Yesu. Hilo ndilo swali lilikuwa likiulizwa, si walio na imani, sio wa mataifa, sio wasomi, wala sio wasio na elimu. Wote nimekuwa nikiulizwa hilo swali, umeenda hospitali? Lakini katika maswali hayo niliyokuwa nikiulizwa, sikusikia mmoja akiniuliza umemuomba Mungu. Tumsifu Yesu. Hakuna mmoja aliyenipigia simu akaniambia katika hali hii ambayo imekupata ama umepitia umemuomba Mungu. Sikupokea hilo swali. Tumsifu Yesu. Sasa swali ambalo kitu ambacho unatakiwa kujiuliza ni kwamba kwani Yesu siku hizi anaponya kupitia njia moja ya hospitali? Pengine msaada wake umeuweka huko na kila mtu akimbilie huko. Tumsifu Yesu. Kuwa makini na ushauri na ushawishi wa wanadamu. Ujue msaada wako unatoka wapi. Msaada wako unatoka kwa Bwana. Mtegemee Bwana. Tukijaribu kuchunguza chunguza, tunapata kuna mwanamke aliyevuja damu akagusa pindo la Yesu akapata kupona. Tumsifu Yesu. Tunamuona pale Lazaro akiwa anatolewa kaburini siku 4 na Yesu akamfufua akafufuka. Tumsifu Yesu. Yesu ametenda mambo mengi. Tunakumbuka wakati alipoenda katika lile bwawa la Siloamu, sijui alipofika hapo, kuna mwanamke pale, kuna mgonjwa aliyeugua miaka 38, akatamka tu, alimuuliza swali, ungetaka kupona? Tumsifu Yesu. Yule mgonjwa alimjibu nini Yesu? Alimwambia, sina mtu wa kunitumbukiza kwenye lile bwawa wakati maji yamekwisha kutibuliwa na yule malaika. Tumsifu Yesu. Ndivyo tafakari leo, ndivyo mambo yalivyo leo, kwa sababu watu wengi saa hii anaamini kwamba ni lazima akatumbukizwe katika hilo bwawa. Alikuwa ameulizwa kwamba ungetaka kupona. Yesu hakumuuliza kwamba ungetaka kutumbukia kwa hilo bwawa. Alimuuliza ungetaka kupona. Jibu alikuwa mjibu ungetaka kupona, lakini alimjibuje? Sina mtu wa kunitumbukiza huko kwa bwawa. Kwa nini? Kwa sababu msaada wake alikuwa anaamini utatoka kwa hilo bwawa. Lakini Yesu akamwambia, jitweke godoro lako na uende zako. Alitumbukia kwa bwawa. Sifu Yesu. Changanya hiyo na kila mmoja anauliza umeenda hospitali? Kila mmoja anauliza umeenda hospitali? Hilo ndo swali. Kila atakayekupigia simu atakuuliza umeenda hospitali? Tumsifu Yesu. Kumbe msaada na uponyaji unatoka hospitali. Mimi nilimuita Yesu, nimepata nguvu. Bado siku kidogo tu nitaanza kuruka juu nikishuka chini. Tumsifu Yesu. Yesu ni mwema. Mahali ambapo amenipitisha, amenipitisha mahali pagumu. Jaribu hili si la ibilisi, halitoki kwa shetani. Kama shetani ametumika kama chombo, lakini kulingana na mimi na kile nilichokuwa nimeonyeshwa, nilionyeshwa kwamba hii ilikuwa ni imani inaingia katika kipimo. Tumsifu Yesu. Nimemtegemea Yesu, ninamshukuru kwa kuwa Ananivukisha salama. Yeye atakuwa Bwana kwangu leo, kesho na hata milele. Amina. Mbarikiwe sana kwa hayo machache. Amina.